Sasa tunashangaa mpaka saa hii inaelekea saa 7 bendera bado haijateremshwa nusu mlingoti. Kwa nini? Kwa nini?
Ibadilishwe kutoka kuwa Kenya iitwe Raila Odinga. Hii nchi sasa ibadilishwe kwa sababu amekuwa akiunganisha hii nchi. Kwa hivyo nchi ile tunataka, Mheshimiwa Ruto yuko hapa, tutamuomba kwa ajili ya sisi ya kwamba jina ya Kenya lazima ibadilishwe. Tulipewa jina.
Kwa kweli mtazamaji wangu, Raila Amolo Odinga alikuwa baba wa taifa la Kenya, kwa sababu mambo ambayo yanaendelea kuonekana hapa jijini Nairobi siku hii ya leo kweli inaonyesha wazi kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa kiongozi ambaye amepigania taifa la Kenya kwa muda mrefu. Nataka nikuoneshe vile watu wanaendelea kuandamana hapa jijini Nairobi, mtazamaji wangu, sehemu tofauti tofauti, wakiomboleza kifo cha baba Raila Amolo Odinga. Upande mwingine, William Samoei Ruto na timu yake wameweza kumwomboleza Raila Odinga pamoja na mke wake Raila Amolo Odinga, Mama Ida Odinga. Lakini pia mtazamaji wangu, sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya, ukiangalia hata ukitembea kwa barabara unaona watu wengi wanakaa kwamba kuna kitu kisicho cha ajabu cha kawaida kimeweza kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji wangu, kifo cha Raila Amolo Odinga kimewaguza watu wengi, hasa wale watu ambao wanajua historia ya Kenya, wale watu ambao wanajua mahali ambapo Raila Odinga ametoa taifa la Kenya. Mtazamaji wangu, kwa mambo ya demokrasi sana sana, mtazamaji wangu, Raila Amolo Odinga ameweza kufanya mambo mengi sana ambayo mtazamaji wangu wa Kenya wana benefit naye na Wakenya watamkumbuka naye, hata kwamba the last minute alikuja kuonekana kama amesaliti vijana wa Gen Z na akajoin serikali ya Kenya Kwanza. Lakini hiyo tukiweka kando tu, tunaona kwamba miaka nyingi ya Raila Odinga ni ile ambayo alikuwa anatumia kuweza kutetea taifa la Kenya, na miaka kidogo tu ndio alikuwa anatumia kwa manufaa yake mwenyewe. So nataka nikuoneshe current situation hapa jijini Nairobi, sehemu tofauti tofauti, mtazamaji wangu, alafu tuendelee kuzungumza zaidi, kwa sababu mtazamaji wangu, hiki kifo cha Raila Amolo Odinga kimeweza kuwaumiza watu wengi sana, na pia ukumbuke kuna watu career yao ya kisiasa imeweza kupotea baada ya Raila Amolo Odinga kupoteza maisha yake. Kuna watu wengi sana ambao wameweza kupoteza maisha ya, ama wameweza kupoteza maisha yao kisiasa, kwa sababu bila Raila Amolo Odinga hakuna mahali wataenda tena. Bila Raila Amolo Odinga hakuna kusikizwa tena, kwa sababu Raila Odinga amekuwa akisaidia watu wengi sana. Lakini pia William Samoei Ruto alikuwa tegemeo yake kubwa ni Raila Amolo Odinga katika uchaguzi wa mwaka 2027. Nimekuwa nikikwambia kwamba William Ruto alikuwa ametegemea kuweza kureplace kura ambazo alizipoteza upande wa Mlima Kenya. Alikuwa anatarajia kwamba Raila Odinga atamsaidia kuzirejesha na watu wa Nyanza region, lakini Raila Odinga akiwa amepoteza maisha yake, William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, hatakuwa na nafasi tena Nyanza region, ukizingatia kwamba hata viongozi wa ODM wataanza kugawanyika muda usiokuwa mrefu, kwa sababu kuna timu mbili pale, kuna timu ya Sifuna ambayo ilikataa mambo ya broad based government na kuna timu ya mtazamaji wangu Gladys Wanga ambayo iko kwa broad based government. Kwa hivyo William Samoei Ruto kuingia tena Nyanza region haitakuwa ni kikazi rahisi, itakuwa ni kibarua kigumu. Kwanza tazama hizi video za Nairobi vile mambo yanaendelea, alafu tuendelee kuzungumza.
Tuko na hasira kama Wajaluo juu Wajaluo wamebaki kipofu, hatujui chenye itakuwa itatokea kwa Kenya sasa. Tuko na uchungu mingi, kama mimi mama mzazi mwenye anazaa mtoto nimesikia uchungu sana kwa hii kifo ya Raila. Raila ametuacha pali mbaya, hatutasikia chochote. Woo! Raila, woo! Wajaluo tuko na uchungu.
Haya, haya, tuchukue kauli mwingine.
Who is handing over to you? Who is handing over to you?
Mtazamaji wangu, hiyo ndio current situation hapa jijini Nairobi, na sana sana zile ngome zake Raila Odinga kama Kibra. Umeona watu wanaandamana, mtazamaji wangu, wanatoka nje, wengine wanashindwa kuelewa, mtazamaji wangu, kwamba kweli Raila Amolo Odinga amepoteza maisha yake. Na mtazamaji wangu, hii imekuwa ni jambo ambalo litamaliza vitu mingi sana. Kama vile nimekuambia, kuna career za watu wengi sana zitapotea za kisiasa. Nisitaki tu niwataje, lakini wewe mwenyewe unawajua. Kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wakisukumwa na Raila Odinga, kwamba si kwamba wanapendwa sana, lakini si kwamba wanafanya kazi sana, lakini kwa sababu baba amesema huyu ni tosha, basi watu hawakuwa wanamdoubt Raila Odinga. Akisema kiongozi ako sawa, basi ni kiongozi ako sawa, kwa sababu ya ile heshima ambayo Raila Odinga amekuwa naye na Wakenya, ama Wakenya wamekuwa wakimpa Raila Odinga kwa hiyo miaka yote ambayo amekuwa official opposition leader, mtazamaji wangu. So mtazamaji wangu, kumbuka ile story nilikuwa nimekupa juzi kwamba Kalonzo Musyoka kusemekana kwamba yeye ndio alibreak news za uongo kwamba Raila Odinga ni mgonjwa. Walikuwa wanajaribu kutafuta vile wanaweza wakammaliza nguvu Kalonzo Musyoka, kwa sababu wanajua kwamba Raila Odinga akiwa yupo, Kalonzo Musyoka ndio mtu pekee ambaye anaweza mtazamaji wangu, Kalonzo Musyoka ndio mtu pekee ambaye anaweza mreplace Raila Odinga, na ndio mtu pekee ambaye watu wa Nyanza region wanaweza kumsikiza, na sio William Ruto na sio mtu mwingine yoyote. Usidanganywe na mtu yoyote. Kalonzo Musyoka tu ndio mtu pekee ambaye sasa atakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuwaambia watu wa Nyanza region. Hata wao wanaona kwamba Kalonzo Musyoka alisimama na Raila Odinga hadi the last minute, lakini Raila Odinga amekuwa akimsaliti Kalonzo Musyoka, lakini bado Kalonzo Musyoka hajawahi kufa moyo na kuacha kufanya kazi na Raila Odinga. Kwa hivyo Kalonzo Musyoka ndio atakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kupata kuwa replaced na Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo watu ambao wanasema kwamba Uhuru Kenyatta na William Ruto ndio watakuwa wana faida kubwa na watu wa Nyanza region hata wasahau, basi mjue kwamba Kalonzo Musyoka ndio mtu ambaye hatasahaulika na watu wa Nyanza region, kwa sababu amesimama na Raila Odinga hiyo miaka yote, na haiwezi kuwa, mtazamaji wangu, the last minute watu wa Nyanza region watakuja kumweka Kalonzo Musyoka kando. Lakini ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Media Kenya pamoja na Jtany Daily Politics.